Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mimi mambo yangu ni machache sana kwa sababu viongozi wameongea. Jambo la kwanza, tumekuja hapa kwa niaba ya serikali, tumetumwa na Mheshimiwa Rais. Mimi na waziri mwenzangu, waziri wa barabara Mheshimiwa Davis Chirchir. Tuko na PS wetu wa barabara Mbugua ambaye ametoka hapa Kiambu, na tuko na viongozi wa Kiambu hapa wakiongozwa na leader wa majority. Tuko pia na Amboro Kaangara, tuko na Wamashukuru, tuko na Kawanjiku mbunge wa hapa. Na mimi nataka niseme hivi, kitu ya kwanza ile rais amesema kwanza ni kuhakikishia kwamba barabara hizi vile zinaanza kujengwa hazitasimama na contractor hatatoka site mpaka barabara ikamilike. Jambo la pili, wakati kazi itapatiwanwa na wizara ya barabara, vijana wa hapa na wale akina mama wanaweza kazi hii ya mjengo na wasichana, hao ndio watapata kazi hapa ya kufanya hiyo kazi. Na rais ametuamrisha hakuna kupeana kazi kwa SMS. Sijui kama tunaelewana. Na tumesikizana, ndio umeona hapa tuko na mbunge wenu huyu Kawanjiku, ndio atawasimamia, ndio atawatetea kwa engineer na kwa contractor kuhakikisha wale wamepewa kazi katika hii barabara ni watu ya hapa. Mnaamini Kawanjiku atawatetea? Mnaamini Kawanjiku atawatetea ili watu wasitolewe mbali? Kwa hivyo mradi huu utasaidia uchumi wa hapa. Akina mama ambao wanaweza pika chapati na uji, pia biashara yao itainuka, si ni kweli? Kwa hivyo kazi yetu hapa ni hiyo kazi. Kuna miradi mingine mingi katika eneo hili ikiwemo chuo cha TVET ambao tungeenda kuona, lakini saa imeenda sana, tutarudi huko. Kuna chuo cha KMTC campus ya Karuri ambao serikali vile vile imetoa milioni 200 ili kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wamepata huduma na wamepata chuo cha kusomea mambo ya udaktari. Vile vile TVET ya Kiambaa, Mheshimiwa Rais ametoa 70 million kuhakikisha vijana wako na ufundi ambao watatumia katika kupata ajira na kuanzisha biashara zao. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Kama mnavyojua, Wizara ya Usalama vile vile inahusika katika ushirikishi wa miradi ya kitaifa, coordination of national government functions. Kwa hivyo hapa, kwa sababu PS na CS wa barabara sana sana wako Nairobi, wale ambao engineer watakuwa hapa na contractor watasaidiwa na officers wetu wa National Government Administration ambao wako hapa, na mkiona mambo inaenda kombo mtuambie, ili tuhakikishe kwamba wananchi wamepata haki na wamepata faida kupitia hii barabara. Kwa hivyo mimi sina story mingi, mnajua mimi ni mtu ya usalama na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama, mambo ya serikali inaenda sawa sawa. Hiyo mambo ingine tutaongea wakati huo ukifika. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, napenda vile mmekaa kwa amani, napenda vile mmetupokea hapa. That is how people stay. You stay in unity. When a project like this comes, you must embrace it. Mradi kama huu ukikuja, ujue ya kwamba hii barabara haijengwi mbali, inajengwa hapa. Faida ni sisi tutapata. Mmepokea maafisa wa serikali vizuri, na mimi tukiendelea hivyo, wakati Mheshimiwa Rais atakuja kuomba kura siku hiyo, barabara hii itakuwa imekamilika, chuo cha KMTC itakuwa imekamilika, chuo cha TVET itakuwa ikamilika, kazi yake itakuwa rahisi. Lakini tukipiga kelele, tukianza kusozana, maendeleo itaenda kwa wale watu wako mbali na sisi tuko hapa tuwachwe nyuma. Kwa hivyo nataka tukae hivyo. Hiyo mambo ingine tutaongea tukienda huko mbele. Nawashukuru sana. Na Kawanjiku amesema Kwa sababu tumefika tamati ya mkutano huu, mwenye kufuata hii barabara, wacha niseme ukweli, si tuko hapa na mwenzangu Waziri Chirchir, mwenye kufuata hii barabara zaidi wa kwanza ni Mheshimiwa Kawanjiku. Huyu ametuwekea pressure ya ajabu. Ya pili, viongozi wa Kiambu wote, governor, senator, majority leader huyu, wabunge, vile vile wamehusika pakubwa, kwa sababu wakati walienda kule Ikulu kwa rais walimkumbusha mambo ya hii mradi. Kwa hivyo pia tunashukuru viongozi wa kisiasa wa hapa Kiambu kwa kusupport Mheshimiwa Kawanjiku kupata hii barabara. Nashukuru Kimani na Mboro kwa sababu maendeleo ikipatikana hapa mnachangia. Maendeleo kama inatafutwa Lari, hata Kawanjiku anaenda huko kuwasaidia. And that is what will make Kiambu and our country to move forward. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Kawanjiku ameniambia tukiondoka, yeye atabaki hapa ili afanye ile jambo. Asante sana Kawanjiku.
Naona kilo haiwezi kutosha kwa meza. So nimefurahi kufika hapa leo tukiandamana na viongozi kufungua hii barabara ili kwamba tuweze kufungua barabara zote zilizoko hapa Kiambu. Tuko na barabara hapa Kiambu, tuko na barabara Limuru, yote tumepata barabara karibu kilomita 100. Kwa leo kilomita 4.2, na ili kwamba hapa Kiambu bilioni 3.3. Sasa kwa leo nilikuwa na mkutano ofisini tukiandamana na contractor, tumekubaliana kwamba kutoka kesho kazi ianze na kazi haitasimama tena. Hapa Kiambu nataka niwatangazie kwamba ile pesa ya barabara tumepata ni barabara karibu 32, inagharimu vile nimesema milioni 3.3, na kazi itaanza vile nimesema kutoka kesho. Kwa sababu tumefika hapa na mwenzangu Waziri Kindiki, nataka niwaeleze kwamba tuliandamana pia na County Commissioner ili kwamba kazi ikianza kutoka kesho, maneno ya kufungua barabara isiwe ni shida, tuwe karibu kwa mwezi 2, mwezi 3, barabara ya hapa kutoka kwenda Muchatha hiyo imefunguliwa. Nataka niwatangazie tena kwamba hii si siasa. Niko hapa na orodha ya barabara 32. Tukianza hapa leo Muratha, tutasukuma tuhakikishe hiyo barabara yote 32 zimefunguliwa, na vile tumeona contractor, kazi inaanza na itaendelea mpaka tumalize hiyo kazi. County Commissioner yuko karibu. Tutaandamana na County Commissioner tukifanya kazi na Kindiki tuhakikishe kwamba kazi itaendelea bila kusimama. Kilomita karibu ya barabara ndogo ndogo ya kusaidia biashara ndogo ndogo ziwe zote zimefunguliwa. Nataka niwashukuru nikiwatangazia kwamba mimi nikiwa waziri wa barabara nitarudi na nirudi nikikuja kuangalia vile kazi inaendelea. Hiyo barabara zote 32 nataka kuhakikishia kwamba hakuna moja itaanzishwa na isimame, yote mpaka ikwishe kwa hiyo muda ya mwezi pengine. Ya mwisho nataka kuomba mwenzangu sana Kindiki unisaidie tufanye kazi na County Commission, kwa sababu kazi ya County Commission ni kuhakikisha kwamba programs ya chini zinaendelea. So County Commissioner, nikirudi hapa tutakutana mara kwa mara katika orodha ya kufanya kazi na waziri mwenzangu Kindiki ili kwamba tuhakikishe kazi imeendelea. Wenzangu Kawanjiku, nimeshukuru umetukaribisha. Kaangara kutoka Lari, nataka nikushukuru. Ichung'wah, nataka nikushukuru. Nimesema kwamba tuko Kiambu mzima kwa.
Kwa hii barabara tuko na barabara 32 na wamashukuru, nataka nikushukuru pia. So mwenzangu, kufikia hapo nataka niwatangazie kwamba tumekuja ground na hii barabara yote 32 siendelee mpaka kazi ikwishe bila kazi kusimama tena. Bwana Kindiki, nataka nikukaribishe nikikuomba usaidizi sana waziri, fanye kazi na County Commission ili kwamba kazi isisimame hata siku moja. County Commissioner, nakushukuru, asante.
Waziri, hawa vijana wanasema ulete engineer, lakini kazi yote ya mkono ni ya vijana hapa Muchatha. Si ni vizuri ya confirm? Contractor ape vijana hapa kazi, si ndio? Eni, nigetha mati, ili vijana wasitumiwe vibaya na wanasiasa, si ndio? Wapate janta, wajipigie job.
Niko hapa na PS, niko na PS wangu Engineer Joseph, panda hapa Joseph. Niko na PS Engineer Joseph. Hebu salamia watu kidogo kwa lugha.
Mũrĩega, nĩ tũtiagĩtũraga na inyuĩ, nĩ mũtũtia twakinyanĩria ũrĩa tweranĩire, na ndoka na mũnene wakwa o ũrĩa twĩranaga, githĩ tiguo? Ĩgaithia kĩ? Haya, asante waziri, wanasema ati wako pamoja na wewe na tunashukuru sana.
Ilikuwa kwamba Engineer Mbugua nimemwamuru kwamba vijana hapa ndio wataajiriwa kazi. Kwa hii mabarabara yote 32 tukiajiri vijana kazi pia tupate riziki kidogo, sio? So Mbugua, tumesikizana, vijana waajiriwe kazi, vijana wasio wanatoka nje kuja kufanya kazi hapa. Wacha niwashukuru sana, nikisema tutafanya kazi pamoja, tutaandamana mpaka tumalize hiyo barabara 32. Asante sana. Bwana DG, wapi DG? Director General, kuja simama hapa. Director General wa KeRRA anaitwa Philemon Kandie, Engineer Philemon Kandie. Nataka tumalize hii kazi vile tumesikizana, tukiajiri kazi vijana wa hapa. Sawa sawa. Asante Kandie.